Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ndimi zetu hizi zina speed governor ya kuweza kucontrol na kuzungumza yaliyokuwa ya sawa. Bila ya hivyo, ndugu zangu, tutakwenda siku ya Kiyama, faqadimna ila ma amilu min amalin, tutakwenda kuziangalia amali zao walizozitenda na kuzitekeleza. Fajaalnaha habaan manthura, tutakuwa kama vumbi lililotawanywa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mambo matatu tu ambayo tunaweza tukazungumza yakawa mazuri. Yasikilize: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno mengi, hakuna kheri katika mazungumzo mengi tunayozungumza isipokuwa katika mambo matatu tu. Kwa hiyo angalia, bal taamal mai katika haya mambo tunayoambiwa na Allah. Anasema hakuna kheri katika mazungumzo ya watu mengi, katika vibaraza vya watu vingi, katika maskani za watu nyingi, hakuna kheri pale isipokuwa mambo matatu yakiwepo, hizo baraza ni nzuri. Illa man amara bisadaqa, akaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufi, akazungumza mambo mema, au islahin baina nnas, au akawa anazungumza kuunganisha watu na kusuluhisha. Waman yafal dhalika, na mwenye kufanya hivyo bitighaa mardati llah, kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima. Je, vikao vyetu haya mambo matatu yapo? Na ukikipata kikao hiki kwanza inakuwa hakihudhuriwi, ndo hicho bwana, nenda kwa mashehe wenzako, nenda kwa maukti wenzako, tuache sisi. Si Mungu ameumba pepo na moto? Basi nyinyi nendeni, mtaenda peponi, si tuachie ni moto. Mtu anasema iko wazi wazi kabisa ulimi huu, na ndio maana tumesema mwanzo wa khutba yetu kwamba kalima qad takunu sababan lifaqdi dini kulli. Unaweza ukawa kafir kwa sababu ya neno tu, ukaitukana dini, ukamtukana Allah, ukamtukana mtume, ukafanya maneno tu, la tulqi biha balan. Huo ndio ulimi, hiyo ndio hali ya ulimi ndugu zangu. Maafa yake ni makubwa, hali yake ni nzito, na wengi miongoni mwetu mpaka leo hatujajua kosa letu, bali tunaita kumteta mtu, kumzungumza mtu ni ubuyu. Wazee wangu, nadhani wengi wenu mmeshatoka makazini, mmekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akitujalia tena kupata fursa, tutakuwepo katika kukumbushana mambo ya kheri kama haya. Nisiende mbali sana
Ya Shekhe, nataka uzungumzie lakini lisanuka unwanuk.
Inshallah. Lisanuka unwanuka, ulimi wako ndio anwani yako. Mtume wetu mmoja katika washairi anasema juilat lahu al-akhlaqu kalunwan, yani zile tabia nzuri imekuwa kwake ndio ile anwani. Ukitaka kumjua mtume ziangalie tabia nzuri. Kila unapoona jambo zuri basi mtume yupo. Na ukitaka kutujua sisi watu wa leo, kila palipokuwa na ubaya utaona na sisi tupo, na ndimi ndipo zilivyotufikisha. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma inna nas'aluka ahsana alakhlaq wahdina ila ahsani alakhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa ant. Allahumma farrij hamma almahmumin wa nafis karba almakrubin waqdi daynan anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin warham mautahum wa mautana ya rabbal alamin. Allahumma qina alfitana ma dhahara minha wa ma batan ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin. Ndugu zangu, nimekuja kukumbusha wala sikuja kusomesha. Ilichokuwa cha kheri chochote natoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo nimeteleza ulimi, ndo tumezungumzia ulimi tena, tusameheane kwa sababu sijakusudia hilo, nilichokusudia ni kheri insha Allah.
Mwenyezi Mungu atujalie kama alivyotukusanya hapa, atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.